Yes, ebana, the last dance is coming. Cristiano Ronaldo versus Lionel Messi ni miongoni mwa bato ambazo tumekuwa tukizienjoy kwa muda mrefu tangu msimu wa 2007 2008 mpaka mwaka 2018 pale ambapo Cristiano Ronaldo alitimkia kunako ligi ya Serie A na kumwacha Lionel Messi pale La Liga. Tulienjoy sana kipindi hicho, lakini mwaka 2020 tukaletewa tena uhondo huu. Sasa mwaka huu tena tunaletewa tena uhondo huu wa Cristiano Ronaldo versus Lionel Messi na Last Dance is coming mara baada ya Paris Saint-Germain wenyewe kwenye kurasa zao za kijamii kuweza kutangaza watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi All Stars wa vikosi vya Al Hilal pamoja na Al Nassr tarehe 19. Na Al Nassr unafahamu walimsajili Cristiano Ronaldo hivi karibuni, kwa hivyo huenda Cristiano Ronaldo akawepo naye pia kwenye mchezo huu. Na kupitia taarifa ambazo wametoa ama taarifa ambayo wameitoa ya klabu ya soka ya Paris Saint-Germain kutoka pale nchini Ufaransa, wenyewe wameweza kutoa taarifa ya uthibitisho ikiweza kusema timu itasafiri kwa ndege Januari 17 hadi Doha kisha kusafiri hadi Riyadh, Saudi Arabia kucheza dhidi ya nyota 11 kutoka klabu kuu nchini Saudi Arabia Al Hilal pamoja na Al Nassr. Mechi hiyo itafanyika kwenye uwanja wa King Fahd mjini Riyadh tarehe 19 na timu yao itarejea pale PSG. Sasa kwa wale wapenzi wa Ronaldo pamoja na Lionel Messi, mechi itaonyeshwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Paris, ya PSG I mean, pamoja na mtandao wa beIN Sport. Wote tunaufahamu na taarifa inaonyesha hapo namna gani ambavyo mechi hiyo itaonyeshwa na vitu kama hivyo. Sasa mshindi wa mchezo huu atapokea, I mean, atachukua kombe la Riyadh la msimu wa Riyadh la mwaka 2022, na mechi hiyo itaonyeshwa kwenye mitandao mbalimbali ya PSG kama ambavyo nimekufahamisha hapo. Na mara zote PSG imekuwa ikialikwa kwenye tour ama hii ni ziara I mean, ya PSG ambapo mara nyingi imekuwa ikialikwa na kampuni mbalimbali ya Qatar pale, na unafahamu kwamba wanaoimiliki PSG ni Qatar Investment Company ambayo iko chini ya kampuni kutoka pale nchini Qatar, na ndio ambao wameandaa tamasha hili. Na unafahamu Saudi Arabia na Qatar ni nchi mbili ambazo zinafatana pale, na hii ni imekaa kibiashara zaidi, ambapo ni kwa ajili ya kuzitangaza bidhaa mbalimbali za timu kutoka pale nchini Saudi Arabia, hali kadhalika pale nchini kwenye kampuni ya Qatar Investment Company. Kwa hivyo hii imekaa kibiashara zaidi na vitu kama hivyo. Sasa watu wanasema pengine PSG itashinda kirahisi, lakini mambo hayako hivyo bana. Na pale PSG, I mean pale Qatar, pale Saudi Arabia kuna nyota wengi pale kweli kweli ambao wanacheza pale. Yupo Ronaldo mwenyewe, lakini yuko Marega, yuko Odion Ighalo aliyewahi kucheza Manchester United, Luis Gustavo wote tunamfahamu kwenye kikosi cha Brazil, lakini David Ospina wote tunamfahamu. Hivyo ndivyo ilivyo bana. Kwa hivyo tarehe 19 mechi itarindima, PSG wakicheza na All Stars wa Al Hilal pamoja na Al Nassr, wapinzani wakubwa kweli kweli pale Saudi Arabia. Lakini pia ni last dance, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, huenda hii ndio mechi yao ya mwisho kuweza kukutana na vitu kama hivyo. Mara ya mwisho walikutana pale ambapo Juventus walicheza na Barcelona kunako ile Grandpa Cup, Barcelona ikiweza kufungwa goli 3 na Ronaldo akiweza kuchukua kombe la Grandpa Cup mbele ya Lionel Messi. Safari hii vipi? Na hii ni Riyadh Cup season ya mwaka 2022 ya mwaka jana, na huenda timu zote mbili zikacheza, zitacheza, sio kwamba huenda zikacheza, zitacheza tarehe 19 na Ronaldo na Messi watakutana, na huenda atakayeshinda hapa atachukua Riyadh Cup.
Ipo hivyo. Na kwa upande wa PSG, Lionel Messi, Neymar dos Santos Jr, Mbappe, Ramos, Ashraf Hakimi wote watakuwepo kwa ajili ya kuiwakilisha PSG. Kibiashara zaidi imekaa, lakini kwa upande wa mpira pia tutaishuhudia battle nyingine ya Ronaldo na Messi. Atacheza kwa sababu alizuiliwa Ronaldo, lakini safari hii atacheza kwa sababu ni mchezo wa kirafiki.